Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Safi sana. Tunamshukuru Mungu kwamba anatupa maono kila siku upya hadi upya. Kazi yetu viongozi wa dini tupo kuwasaidia watu waishi vizuri kwa amani, wapate afya, wafanikiwe. Sio kuwanyong'onyesha, kuwafanya mpaka wafe, kuwaibia viela vyao, watangetange. Na wakati mwingine makanisa haya yamevunja ndoa za watu. Mwanamke tangu asubuhi yuko kanisani mpaka saa 4 usiku. Anazoea sura ya mchungaji na sura ya nabii mpaka anasahau sura ya mumewe. Kwa hiyo haya mambo lazima tuwaambie watu kuna kazi na sara, dua na kazi. Kwa hiyo wakati mwingine kuna utu pia, tujali utu wa watu, ndio maana tunazungumza habari ya uchangiaji damu.
Wakati wewe ukipambana na sakata la kuokoa maisha kwa kuchangia damu ili watu waweze kupata damu, kuna baadhi ya wachungaji wanawaambia waumini wao wafunge mpaka kufa. Hii imekaaje?
Sasa hii ndio watu wamekosa maandiko. Nimewaambia mara nyingi watu hawajui maandiko, hawajui neno, wanasonga mbele. Ukristo wenyewe hawaujui. Wewe shida kubwa wakati mwingine Ukristo wenyewe hawaujui. Na sasa hivi wenzetu wale wa imani nyingine dini yao imebaki kwenye lugha ile ya asili, ile inasaidia sana. Sisi imerudi kwenye Kiswahili, kila mtu akisoma mhubiri. Yaani kila mtu akisoma akiamka asubuhi mhubiri, mimi nabii, mimi nani? Yaani kila mtu hajulikani ametokea wapi, mtoto wa nani, ametokea katika mazingira gani, huko nyuma tabia yake ilikuwaje, kila anayeamka. Kwa sababu hawa waumini wetu hawajui neno, hawajui hata Ukristo wenyewe. Kwa hiyo yoyote wanaosikia wanaenda, wana maswali ya maisha, wanahitaji majibu yoyote yale hujui. Na wakati mwingine hawa wanawafanyia vitu wanavyotaka kama vya kishirikina shirikina hivi. Wanawapa maji, wamewapa jiwe, wamewapa epo. Kwa nyumba zao za ibada za kawaida hivyo havipo. Na mwanadamu anatembea na maswali, anahitaji jibu lolote la kama la ovyo. Mzee ugonjwa. Mzee hata kama umwi viungo vimechoka ndio ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo utoto utumwa wanapelekwa popote. Kwa hiyo lolote jibu, lolote lile kwenye maswali wanalipokea kwa ajili ya dhiki na njaa. Kwa hiyo wakati mwingine ni watu hawajui neno, watu wanadanganywa. Sisi tunaosimama mbele madhabahuni tunawadanganya, shida zao ndio tumepata dili, unajua. Kwa hiyo tabu sana, tumefika pagumu sana, pabaya mno. Pia tunatia aibu ya Ukristo, ni fedheha na aibu kweli ukisikia. Mahali pengine hata mauaji ya kimbali kule Rwanda, wachungaji walishiriki sana, viongozi wa dini sana. Ukionekana unaitwa mchungaji ni aibu kweli, unajua. Yaani unaona aibu hata kuvaa kola. Sasa tumeshiriki kwenye mambo mengi ya ovyo ovyo. Ukiyasikiliza ni ukakasi. Mtu anawezaje kuua watu wengi wa namna hiyo? Hapo anajiita mtumishi wa Mungu, anasimama anajiita mtumishi wa Mungu. Hii ni aibu. Na hii sio aibu kwa ajili yake yule Mackenzie kule Kenya kwa mfano. Aibu kwa Ukristo duniani. Ni aibu kubwa sana. Na watu wanatudharau mno ujue. Hawa kizazi cha leo wanashangaa Ukristo gani? Hawa watoto wetu wa leo hawajui waende wapi. Wakati unaua watu kiongozi wa imani ni aibu kubwa. Na hawa hatuwaiti hawa viongozi, hawa hatuwaiti wachungaji. Kumuita mchungaji mtu wa namna ni aibu kubwa. Hawa ni watu mabaradhuli hawa, wamejiingiza kwenye mambo ya kanisa kwa ajili ya kipato. Wamejiingiza kwenye mambo ya imani.